Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya Utatu Mtakatifu, Jumapili ambayo kanisa inaadhimisha sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Ikumbukwe kuwa Jumapili iliyopita tuliadhimisha sikukuu ya Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume, na kwa kipindi hiki basi alitushukia Wakristo wote, wabatizwa wote, wale ambao tumeamua kumfuasa Kristo, tumepokea Roho Mtakatifu kwa msisitizo kabisa, ili tuweze kutimiza matakwa ya Mungu hapa duniani, ili pia kwa kufuzu kuwa wana kupitia Yesu Kristo tuweze kutimiza mapenzi ya Baba, kwa sababu sisi pia kwa ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo tumekuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanatumwa hapa duniani kwa shughuli maalum, kwa utume maalum. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu pale alipo, kama ameshautambua utume ambao basi Mungu alimkabidhi, ahakikishe anaufanyia kazi vizuri, anautendea haki, ikiwa na maana kuwa anafanya juu chini ili watu wengi waweze kumrudia Mungu, watu wengi waweze kumtambua Mungu, watu wengi waweze kumtumikia Mungu, watu wengi waweze kumpenda kupitia kwa majirani, kupitia kwa watu wanaoishi nao. Watu wengi wamtangaze, watu wengi watangaze ukuu wa Mungu, na kwa ujasiri mkubwa kukemea maovu, kukemea uongo, kukemea uzushi, kukemea yale yote yanayoharibu mahusiano kati ya wanadamu, na badala yake kujenga umoja, upendo, maelewano, mshikamano, ushirikiano na kufanya seme hivi hija ya pamoja kuelekea makao ya milele. Roho Mtakatifu kazi yake ndio hiyo, kutuimarisha zaidi, kutuangazia ili yale ambayo Mungu anatufunulia kupitia kwa mwanawe, kupitia kwenye neno lake, tuweze kweli kuyafanyia kazi, tuweze kweli kuyaweka katika maisha yetu. Sasa leo tunaadhimisha sikukuu ya Utatu Mtakatifu na ambao nafikiri hamna haja ya kufanya katekisimu au katekesi ya Utatu Mtakatifu. Wengi mnakumbuka katika katekisimu yenu, Mungu wetu ni Mungu mmoja, nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo tunasherehekea au tunatafakari sherehe ya wote kwa pamoja, hizi nafsi tatu kwa pamoja. Tunamsherehekea Mungu wetu ambaye yuko katika nafsi hizo tatu, yani Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na katika kumsherehekea sasa Utatu Mtakatifu, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, kipande hiki cha Injili ya Mtakatifu Yohani kimetwaliwa katika mazungumzo ambayo Yesu alikuwa na Nikodemu. Katika kuongea na Nikodemu basi anamweleza ni kwa jinsi gani Mungu alivyoupenda ulimwengu. Akaamua kumtuma mwanawe wa pekee ili aje kuukomboa, sio kuuhukumu, aje kuukomboa. Na ni upendo ulio wa dhati kweli katika Mungu kwamba anamtoa mwanawe wa pekee ili kuja kutimiza jambo kubwa. Kwani Mungu alipofanya mradi wa kuumba ulimwengu hakuumba ili uteketee, hakuumba ili uishie pabaya, bali anataka mradi wake uende vizuri, na hata inapobidi kumtolea mwanawe wa pekee ili basi mradi usianguke, anamtoa mwanawe wa pekee ili kuja kutukomboa. Utatu Mtakatifu, kumbe Baba anamtuma mwanaye na kwa njia ya Roho Mtakatifu anaingia ulimwenguni. Kumbuke Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wote wanashirikiana kwa pamoja ili mradi uweze kukamilika. Yesu Kristo anakuja, anaupenda kweli ulimwengu kama vile Baba alivyonuia toka mwanzo Naye pia anasema kwamba nimekuja hapa kutimiza matakwa ya baba yangu, na kwa kweli hatatulia mpaka awe ameyatimiza. Pale msalabani anapokuwa ameyatimiza, anasema yametimia, yametimia. Sasa kitu ambacho tunaweza kujiuliza tu wenyewe katika maisha yetu ya kawaida ni baba yupi angelikuwa tayari kumtolea mwanae wa pekee afe, au achinjwe au wawe? Baba yupi angekuwa na ujasiri huo wa kumtoa mtoto wake wa pekee aweze kuangamizwa, adhihakiwe, atukanwe, adhalilishwe na kadhalika? Nani angekuwa? Sidhani kama kuna baba wa kidunia angelikuwa na huo uwezo. Tunakumbuka babu yetu Abrahamu aliweza kwa sababu ya imani yake kubwa aliyokuwa nayo kwa Mungu. Lakini katika ulimwengu wa leo tujiulize tu, kuna baba ambaye atakuwa tayari kweli kumtolea mwanaye wa pekee, tena wa kiume, ili afe kwa ajili ya wengi? Kila mmoja anaweza kawajibu mwenyewe. Na pia ni mwana yupi ambaye anaweza kulipokea hilo kwa moyo wa upendo wa dhati, kwamba ni kweli baba yangu ametaka hili na kwa sababu faida yake ni kubwa nalipokea kwa moyo wote. Ni mtoto yupi angalikuwa tayari kutoa maisha yake kwa sababu baba ametaka hivyo, au kwa sababu baba amependa iwe hivyo, ili mradi wake uweze kuendelea, mradi wake uweze kutimia? Sidhani pia watoto, mimi ni mtoto, sidhani kama ingekuwa pia rahisi kwa sisi watoto kukubali kutimiza matakwa ya baba ambayo yatahusisha sisi kupoteza uhai wetu, yani sisi kulipa kwa maisha yetu. Kwa hiyo tuseme ni jambo kubwa, ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji muungano wa kipekee na thabiti ili kuweza kufanya yale anayotaka baba, na baba kuwa na nia kubwa zaidi kuliko ya kumshikilia tu mtoto wake, kutokuwa na ubinafsi wa mtoto wake, lakini kuona mbali zaidi, kuona kwamba huyu atakuwa faida kwa wengi. Sasa tunaalikwa sisi kujifunza kwenye huu Utatu Mtakatifu jinsi gani walivyoshikamana, na kwenye swala la mradi ambao wanajua faida yake ni kubwa kwa ulimwengu mzima, wanashikamana katika hilo na mpaka linatekelezwa kwa upendo wa ajabu, wanadamu wanakombolewa. Yesu anakuja ulimwenguni sio kwa ajili ya kuhukumu, ila kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kututoa katika utumwa wa dhambi, kwa ajili ya kutoa katika giza na kutuingiza katika mwanga. Utatu Mtakatifu unashirikiana ndani yake kuhakikisha hilo linafanyika. Hata kwa sasa kwa njia ya masakramenti, mafundisho na kadhalika, bado tunaelekeza kuhusu hilo kwamba Utatu Mtakatifu umeshirikiana ili sisi na wewe, mimi na wewe tuweze kupata ile hadhi ya wana, na hawalali, kila siku wanafanya kazi ili tudumu katika mradi wa Mungu mwenyewe. Sasa tukiachana na mambo ya juu sana, tukirudi kwenye maisha yetu ya kawaida, tulinganishe na yapi ambayo pengine tunaitwa sisi katika umoja wa kifamilia. Unaweza kuwa kuna muungano wa familia, baba, mama na watoto, ni kama Utatu Mtakatifu fulani wenye nguvu, lakini ambao umeitwa kufanya jambo kubwa, mradi mkubwa katika safari yetu ya kiujaji hapa duniani. Kristo kaonyesha mfano kwamba linalohitajika ni upendo, upendo wa dhati, upendo wa dhati ambao uko tayari kutoa maisha kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo kwenye familia, ule muungano uliopo kati ya baba, mama na watoto inabidi ni muungano wa nguvu, ni umoja wa nguvu, umoja ambao hautikiswi, muunganiko ambao ni thabiti, ambao kiini chake ni upendo. Na kwa kupitia upendo, baba yuko radhi kutoa uhai wake kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya mke wake. Mama yuko pia tayari kama inampasa kutoa uhai wake kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya watoto wake. Na watoto vivyo hivyo wawe wako pia tayari kujitoa kwa ajili ya wazazi wao, kujitoa kwa ajili hata ya ndugu zao, tuseme kaka yake, dada yake, au mama yake, au ndugu zake na kadhalika. Kwa hiyo ule umoja thabiti ambao unatokana na upendo wa dhati uliopo kati ya wanafamilia, ambao haumpi shida mwingine kujitoa kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo wazazi wanakuwa tayari kumtolea mtoto ili wengine wafaidike, watoto wanakuwa pia tayari kuwatolea wazazi wao, kutoa maisha yao kwa ajili ya wazazi wao ili maisha yao yaweze kuwa mazuri na kadhalika. Kwa njia hiyo mmoja kwa mwingine kwa upendo, kama jinsi Kristo alivyofanya. Kwa hiyo kwenye familia tuepuke mambo ya Ya kulaumiana, mambo ya kuhukumiana, mambo ya kunyoshana kidole, kwa sababu hatukuja kwa sababu hiyo hapa duniani. Tumekuja ili kujenga upya umoja, kujenga upya upendo wa dhati, ili kupitia upendo wa dhati watu wengi wapate kuokolewa, watu wengi wapate kumrudia Mungu, watu wengi wapate kumtambua Mungu na kadhalika. Na upendo huu unaanzia kwenye familia zetu. Charity begins at home. Upendo huu wa dhati unaanzia kwenye familia zetu na baadaye unasogea hadi kwa majirani zetu. Kwa hiyo mwaliko wa pekee katika muungano wa kifamilia ndio huo wa kuwa tayari kuwatolea wale mwapendao kwa ajili ya ukombozi wa wengi, kwa ajili ya faida ya wengi. Mfano mwingine rahisi tu ni pale mtoto anapokuwa sasa ameshakuwa, anaenda shuleni kusoma ni mbali, wazazi walikuwa wamezoea kukaa naye nyumbani, wamezoea kumuona kila siku, sasa anaenda kusoma mbali, machungu ni yale ya kutengana na mtoto. Sasa mtoto anaenda mbali, itakuwaje? Lakini kwa sababu ya kuangalia upana wa dhana nzima ya elimu kwa mtoto kwamba atakuja kuwa ni faida sio kwa wazazi tu ila kwa jamii. Kwa hiyo tunamruhusu aende, ni kama vile tunamtolea ili akafanye hiyo safari ya kujiandaa kwa ajili ya kutumikia walio wengi. Mtoto labda anakuwa mwanajeshi, anatumwa sijui wapi huko kwenye vita au kwenye nini. Wazazi wanabaki nyumbani wameshikilia moyo wakimwomba Mungu amlinde mtoto wao, lakini wameshamtoa huyo mtoto wao atumike kwa ajili ya faida ya jamii. Mtoto anaingia labda katika kazi ambayo inamfanya akasafiri nje ya nchi, akae huko na asiwe karibu na nyumbani. Pengine wazazi watakuwa sema mtoto huyu tutampoteza, ameenda mbali na kadhalika. Lakini pia kwa upendo wa dhati wanamtoa mtoto wao, kwa sababu mtoto wetu amesomea haya mambo, ni mtaalamu haya mambo, mwache atumike kwa faida ya walio wengi kuliko tumshikilia hapa nyumbani kwa ubinafsi. Tunamtolea kwa ajili ya faida ya walio wengi. Mtoto anaweza kawa ni daktari, au mke wako ni daktari au mume wako ni daktari, akae nyumbani mara nyingi yupo hospitalini kule anatibu wagonjwa na kadhalika. Kwa upendo wa dhati mnampaswa kumtolea Mungu, sema Mungu, nashukuru kwamba mume wangu anaweza kuokoa maisha ya watu au mke wangu anaweza kuokoa maisha ya watu, japokuwa ningependa awe na mimi hapa nyumbani muda wote, lakini nampasa aende ili watu waweze kupata ahueni ya maisha, watu waweze kuweza kuendelea kuishi, kuokoa maisha ya watu kupitia fani yake ya udaktari. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida sana, kupitia yale tuyafanyayo, kupitia ujuzi wetu, kupitia kazi zetu na kadhalika, tunaitwa kila siku kujitoa, yani kama vile kufa ndani mwetu, hasa kwenye kile ambacho ni ubinafsi, ili kuweza kuokoa walio wengi, ili kuweza kutumikia walio wengi. Kwa hiyo sherehe hii ya Utatu Mtakatifu itualike tu basi kujua huo umoja unahitajika sana ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja, dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi, na itakuwa tu sehemu nzuri ya kuishi pale utakapoondokana na ubinafsi, pale utakapokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwatoa wale tu wapendao ili wengine waweze kufanikiwa, waweze kufaidi, waweze kupiga hatua, hata maisha yaweze kuwa na ahueni. Uwe tayari kumwachia mume wako kwenda kazini, na hata kama akichelewa kazini na nini, usilalamike sana, usimlaumu, usimhukumu, kwa sababu anafanya vizuri kwa kutumia ujuzi ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu anakitumia kwa faida ya wale wengi. Kadhalika mke wako, kadhalika watoto wenu. Unapoenda kufanya mambo ambayo ni faida kwa jamii, muwe tayari kujitoa, muwe kwa upendo wa dhati kabisa, kama ilivyokuwa kwenye Utatu Mtakatifu walioshirikiana mwana wa Mungu wa pekee akaja duniani ili kutukomboa kwa sababu alitupenda kwa dhati. Jambo la msingi kutambua, Yesu hakuja duniani ili kutuhukumu, alikuja ili kutukomboa. Wewe na mimi leo hii ni wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo wetu. Tumekuja duniani sio kuhukumu, sio kunyoshea kidole, bali kukomboa. Bali tumekuja duniani kukomboa ili watu waweze kuwa na afadhali ya maisha. Kwa hiyo tuwatumikie watu bila kuwanyoshea vidole, bila kuwahukumu, bila kuwataka ubaya na kadhalika. Tujifunze kwa Yesu Kristo, alikuja hapa duniani ili dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi, watu waweze kupendana, waishi kindugu, waishi kwa kushirikiana na kadhalika. Ni jukumu lako leo, ni jukumu langu mimi kama mbatizwa kuinjilisha hivyo. Tumeitwa wote ili kuifanya dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi kupitia amri kuu ya mapendo. Basi Mungu awabariki sana na watakia sikukuu njema ya Utatu Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.